Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
I want to talk to you because there was a message was going on.
Nataka kuzungumza na wewe.
And God spoke to me. See there when I saw you there.
Tangu siku ya kwanza nilipokuona kule, kulikuwa na ujumbe.
There was a message. And I thank God you came, you meet with me.
Na namshukuru Mungu umekuja kukutana na mimi.
You said, I want to come to Dar es Salaam to see you.
Uliniambia nataka kuja Dar es Salaam nikuone.
It was not only your plan.
Ilikuwa sio mpango wako tu.
There was a push of the Holy Spirit.
Kulikuwa na msukumo wa Roho Mtakatifu.
Are you hearing me?
Yes, sir.
There was a push of the Holy Spirit.
Kulikuwa na msukumo wa Roho Mtakatifu.
But now, hear this message.
Lakini sasa sikia ujumbe huu.
It is true.
Ni kweli
It is the assignment of God.
ni kazi ya Mungu.
It's the assignment of God.
Ni kazi ya Mungu.
Even though it carries a lot of battle.
Ingawa imebeba vita nyingi sana.
There was a time
Kuna wakati
Yes.
you were discouraged
ulikuwa umevunjika moyo,
Absolute.
to doubt your call
ukawa na mashaka na wito wako
Absolute.
because of rejection.
kwa sababu ya kukataliwa.
Yes, man of God.
Are you hearing me? You are doubting.
Yes.
Ulikuwa na mashaka.
Maybe I was born again not to serve God.
Labda nimeokoka tu lakini sio kumtumikia Mungu.
At the same time, you say, okay, let me do it.
Wakati huo unasema ngoja nifanye tu,
But at the same time, you say, maybe, should I do another thing?
labda nifanye kitu kingine.
Yes.
If it was not the help of the Holy Spirit, you wanted to go back to do a business.
Isingekuwa msaada wa Roho Mtakatifu, ulitaka ukafanye biashara.
Absolutely. Absolutely.
Absolute what?
Absolutely. I planned even to take my 16 million to go to make business.
To make business.
Yeah.
Yes. But you find like something is stopping you.
Lakini ukajikuta kuna jambo linakuzuia.
Stopping you.
Linakuzuia.
Let me move on, move on.
Ngoja nisonge tu mbele, nisonge mbele.
So there was a lot of push of the voice of devil
Kulikuwa na msukumo mkubwa wa sauti ya shetani kukuvunja moyo.
to discourage you.
Yes, ma'am.
But other thing the Lord is telling me now, you wanted to look somebody or to go somewhere that you can have time to pray.
Lakini kitu kingine Bwana ananiambia sasa, ulitaka umtafute mtu au uende mahali upate muda wa kuomba.
Yes.
Are you hearing me?
Yes.
You want to, maybe I can go somewhere, I can have time to pray, fast to pray, something like mountain, mountain, mountain.
Labda niende mahali nipate muda wa kuomba, funga na kuomba, kama mlimani hivi.
Also, you wanted to go somewhere that you can have your time with God.
Yes. Yes.
But the more you want to plan it, things are coming like this, like this.
Kadri unavyopanga mambo yanakuja, mambo mengi sana.
A lot of things, a lot of things, a lot of things.
Yes. Yes.
But I want to tell you, God is faithful.
Lakini nataka nikwambie, Mungu ni mwaminifu.
Put your faith in God.
Mwamini Mungu, atakutia nguvu.
He will strengthen you. What I'm seeing, people, they are going to be saved through you.
Nachoona watu wanaenda kuokolewa kupitia wewe.
If I'm seeing it.
Nachoona
As I'm talking to you, that the power that is taking out all that was blocking your spirit.
navyozungumza nawe sasa, kuna nguvu inaondoa kile chochote ambacho kilikuwa kinazuia roho yako.
Yes, the power of the Holy Spirit.
Nguvu ya Roho Mtakatifu
Yes, is removing all that was holding what is inside you.
inaondoa yote yaliyokuwa yanakushikilia kilicho ndani yako, kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Because God is faithful. Now he's going to start with you one.
Sasa anaenda kuanza na wewe upya, anaanza na wewe upya.
Yes, he's going to start with you one. Yes, that thing that was holding you,
Kilichokuwa kinakushikilia, kilichokuwa kinakushikilia,
I'm seeing that thing being casted out with the Holy Spirit.
kinatoweka, inatolewa na Roho Mtakatifu.
You will save him.
Utamtumikia, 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 utamtumikia siku zote za maisha yako, na atajidhihirisha kwamba ni Mungu wa kweli.
You will save him. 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 You will save him in all days of your life. And he will show himself that he is a true God. Yes.
Ndio, ndio.
Yes. Over. Yes. It's over. How are you? Generation curse. Done. Done.
Tayari.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.